Mchana nakupa sifa. Day and night, Lord, I give you praise. Kila niendapo nakuinua. I will honor and live for you. Usiku na mchana.
Pendwa, tuweze kuchukua break kidogo because kitu inaweza kuendelea kwa wakati mrefu ikawa monotonous. Kwa hivyo nikasema kwamba wacha tu kwanza tusimamishe kwanza hayo mafundisho. Ni marefu, ni mengi, lakini I believe we are learning something. Kuna kitu ambao Mungu anatufundisha. So nikasema kwamba tuweze kuchukua break kidogo, ndivyo tuje tuendelee baadaye. Na kwa hivyo siku ya leo tumebahatika kwamba ndugu yetu ambaye amefanya kazi na sisi katika huduma hii miaka mingi, mambo mengi ambayo yako kwa hili kanisa, unasema kwamba is part and parcel of it. Elder Basu is the one going to minister to us. Can we put our hands together as we welcome the man of God come and share with us? Karibu sana mzee, utupatie kile Bwana amekupatia, uweze kuwa baraka kwetu. Piga makofi. Let's welcome the servant of God. Karibu ndugu. Bwana akubariki. Umeakisha.
Nachukua fursa hii kuweza kushukuru Mwenyezi Mungu kwa uhai ambaye amenipa, kwa ulinzi wake. Hakika kama sio Yesu Kristo kuwa nami, singekuwa jinsi nilivyo. Imekarimu mkono wa Yesu kunifikisha mahali ambapo nimefikisha katika maisha yangu. Kwa hivyo ninaye kila jambo la kumshukuru huyu Mungu, nikisema yeye hakika ni Ebeneza katika maisha yangu. Ningependa pia kushukuru our Reverend kwa ajili ya kunipa fursa kuweza kutumika na Mungu siku ya leo kwa kanisa hili. Sichukulii kuwa jambo la kawaida kwa sababu madhabahu katika kanisa hii ni ya mchungaji, na anapokupa nafasi kwa ajili ya kutumika ni heshima kuu ambaye amekupa. Kwa hivyo mchungaji, nasema ni asante. Siku ya leo tutaweza kusoma kutoka katika Zaburi 124. Tutasoma kutoka kitabu cha Zaburi 124. Tutasoma kitabu yote kwa sababu ni fupi tu, kuna verses 8 peke yake. Nitasoma. If the Lord had not been on our side, let Israel say, if the Lord had not been on our side, when men attacked us, when their anger flared against us, they would have swallowed us alive. The flood would have engulfed us, the torrent would have swept over us. The raging waters would have swept us away. Praise be to the Lord, who has not let us be torn by the thief. We have escaped like a bird out of the fowler's snare. The snare has been broken, and we have escaped. We have escaped. Our help is in the name of the Lord, the maker of heaven and earth. Kichwa cha ujumbe huu ni kuhusu depending on the Lord, kutegemea Mungu. Vile tumesoma hii ujumbe ni ujumbe wa wana wa Israeli waliposema yale Mungu ameweza kutenda katika maisha yao. Kutoka verse 1 mpaka 5, they are affirming the difference God makes, or the difference God has made in their life. Wanaitikia utofauti ambaye Mungu ameweza kutenda katika maisha yao.
Kwa hiyo verse 1 na 5 tunaweza jiuliza maswali mawili. Wewe unaweza jiuliza, mimi naweza jiulizwa. Swali ya kwanza ninaweza jiuliza ni where would you be without God? Wewe ungekuwa wapi bila Mungu? Hiyo ndio swali ya kwanza unajiuliza. Wewe ungekuwa wapi bila Mungu? Swali la pili, if God is for us, who can be against us? Ikiwa Mungu yuko upande wetu, ni nani atakayekuwa kinyume? Hiyo maswali mbili tutajiuliza. Kwa hivyo tuweze kuangalia swali ya kwanza. Where would you be without God? Wewe ungekuwa wapi bila Mungu wetu? Tuweze kusoma katika Yohana Mtakatifu mlango wa 15. Yohana Mtakatifu mlango wa 15 mstari wa 5. Yohana Mtakatifu mlango wa 15 mstari wa 5 inasema hivi: I am the vine, you are the branches. If a man remains in me and I in him, he will bear much fruit. Apart from me, you can do nothing. Inatueleza ya kwamba sisi ni matawi na Yesu ndiyo mzabibu. Bila tawi kuwa kwa mzabibu, hiyo tawi haiwezi kuendelea, itakufa. Lazima tawi iwe kwa mzabibu ndiyo iweze kuishi. Bila tawi kuwa kwa mzabibu haitaweza kuishi. So where would you be without God? You would be dead. Because ukichikata branch ikichikata kwa mzabibu haitaweza kusurvive. Wacha tusome Wagalatia 6 mstari wa 3. Wagalatia 6 mstari wa 3 inasema hivi: If anyone thinks he is something when he is nothing, he deceives himself. Wewe unaposema wewe ni kitu na kumbe wewe sio kitu, unajidanganya. Sisi si kitu bila Mungu. Tunakuwa kitu kwa sababu tuko na Mungu. Bila Mungu sisi sio kitu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo tumejibu ya kwamba where would you be without God? Wewe utakuwa kitu bila Mungu. Na wewe ukiwa branch bila mzabibu, wewe utakuwa umekufa. Kwa hivyo hatuwezi kuendelea bila Mungu. Bwana Yesu asifiwe. If God is for us, who can be against us? Kama Mungu yuko upande wetu, nani atakuwa kinyume chetu? Wacha tusome Zaburi 118. Zaburi 118 mlango wa 6. Inasema, The Lord is with me, I will not be afraid. What can man do to me? Mungu akiwa nami, sitakuwa na uoga. Binadamu anaweza fanya nini kwangu? Kwa hivyo inamaanisha ya kwamba tukiwa na Mungu hatuna uoga wowote Kwa sababu hakuna chochote ambacho binadamu ataweza kufanya kwetu kama Mungu yuko upande wetu. Kinyume ya hiyo inamaanisha kama Mungu hayuko upande wetu, itabidi tuwe na uoga mwingi sana, kwa sababu tutaweza angamizwa na maadui. Bwana Yesu asifiwe. So kutoka 1 to 5 tumesema wana wa Israeli walikuwa wanasema kwamba ile utofauti Mungu amefanya katika maisha yao. Walikuwa wanasema ile utofauti Mungu amefanya katika maisha yao. Na katika mstari wa 6 na 7 naye walikuwa wanatukuza Mungu kwa ajili ya ulinzi wake. Ukisoma 6 na 7 wanatukuza Mungu kwa ulinzi wake. Wanasema bila Mungu hawangeweza. Wacha tusome hiyo 6 na 7. Praise be to the Lord who has not let us be torn by their teeth. We have escaped like a bird out of the fowler's snare, and the snare has been broken and we have escaped. Wanatukuza Mungu kwa sababu amewalinda. Wakati walipokuwa wamenaswa, Mungu aliweza kufungua njia ambao waliweza kujinasua na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Hatutaweza kusoma mistari yote nilikuwa nimekariri, lakini nitakwambia tunapoendelea. So wanasema he protects you when you are in danger. Hiyo ukisoma Psalms 121 verse 7 na 8 utapata hapo. Na ukisoma Isaiah 43 verse 2 inakueleza licha unapopita katika maji mengi ama unapopita katika moto haitakuzuru. Hiyo Mungu anakulinda kutokana kwa hiyo yote. Kwa hiyo hizo utasoma. Ya mbili he rescues you when you are trapped. Hiyo utapata 1 Corinthians 10 to 13. Wakati umenaswa na adui, Mungu anafungua njia, anakunasua. Hata unapopitia katika majaribio, kwa sababu Mungu ametuambia majaribio haitakuja ile ambaye itakushinda, kwa sababu Mungu atafungua njia ambaye utaweza kutoka katika hiyo majaribu. Hiyo zile nimequote, ukisoma utapata mahali pale. Verse 8. Verse 8 inatuambia our help is in the name of the Lord, the maker of heaven and earth. Walikiri ya kwamba usaidizi wao unatoka kwa Mungu. Na sisi pia inafaa tukiri kwamba usaidizi wetu unatoka kwa Mungu, na ni vizuri tuambie wengine kwamba usaidizi wetu unatoka kwa Mungu kutokana na yale Mungu ameweza kutenda katika maisha yetu. Bwana asifiwe. Kwa hivyo tumeweza kusoma yale Mungu kwamba bila Mungu sisi hatutaweza. Ni Mungu ambaye anatulinda. Kwa hivyo ni vizuri tuweze kumtegemea huyu Mungu katika maisha yetu. Unaweza kuwa unasema ya kwamba hii mali ambaye nimepata ni bidii yangu. Mimi sikubaliani na wewe, kwa sababu kama hiyo mali Mungu angewaachilia magonjwa ulale katika kitanda, sidhani kama ungekuwa na hiyo bidii unasema ni bidii yako. Ni Mungu amekupa nguvu na uwezo wa kupata hiyo mali. Kwa hivyo wakati Mungu amekupa uwezo wa kupata mali, usiweke majivuno mbele. Ujue ya kwamba ni huyu Mungu alikuwezesha.
Kwa hivyo uweze kushukuru huyu Mungu kwa yale ameweza kutenda, ndiposa ukafika mahali ambapo umefika. Ile kazi ambayo ulipata, unaweza kusema ni masomo yangu ilinipatia hii kazi. Unaweza kuwa na degree, na kuna watu ambao wako na masters kwa ile degree yako, wametafuta kazi hawajapata, na wewe unafikiria na hiyo masomo yako ndio ilikuwezesha kupata hiyo kazi. Ni vizuri ujue ya kwamba ni Mungu ambaye amekuwezesha kupata hiyo kazi. Watu wengi wanajaribu kufungua biashara haiendelei, lakini wewe umefungua biashara inaendelea, makastoma wanakuja, unaanza kusema mimi ninajua kuongea na makastoma ndiyo biashara yangu inaendelea. Mimi niko na bidii ndiyo biashara yangu inaendelea. Kuna wale wanajua kuongea sana vizuri sana, lakini biashara yao haiendelei. Kuna wale wana bidii sana lakini hawajafanikiwa kama wewe. Ni vizuri kwa kila kitu ujue kwamba ni Mungu ambaye amekuwezesha. Angalia katika maisha yako mahali unaweza sema hakika kama sio Mungu kuwa upande wangu, mimi singekuwa niko vile nilivyo. Angalia ile wakati ulikuwa umelala katika kitanda ya hospitali. Si kawaida yako kulala kichali, lakini ulilazimishwa kulala kichali kwa sababu kuna mifereji ilikuwa inawekwa ya maji na dawa kwa mwili yako. Wewe ungejitoa mahali pale kama sio Mungu? Kwa nini majivuno mingi? Kwa nini unaona kama uwezo wako tu ndio unafanya wewe uwe bora kuliko wengine? Tambua huyu Mungu kwamba bila Mungu wewe ni kitu bure. Na kutambua Mungu ni kumfanyia Mungu kazi. Kutambua Mungu ni kuhusika na kazi ya Mungu. Mungu alikubariki, biashara inaendelea vizuri. Mungu alikubariki, unafanya kazi vizuri. Wakati watu wanatoa offering, wakati watu wanatoa zaka, unatoa. Ama unasema na hao watu wa kanisa nao wametuchokesha saa yote, mahitaji saa yote kusema pesa pesa. Ukienda kanisa sasa preaching hakuna, ni pesa. Mungu havuni mahali hajapanda. Mungu aitishi wewe shilingi 100. Mungu aitishi wewe shilingi milioni. Mungu aitishi wewe shilingi bilioni. Mungu anaitisha 10% ya yale amekupa. Kwa sababu anajua amekupa, anasema 10%. Mimi najua wakati nilipokuwa mtoto, mama yangu alikuwa ananifunza kutoa. Anachukua kama ni mkate mzima ananipatia. Akishanipatia, alafu ananiambia nikatieko kwa hiyo mkate unipe. Unapata mtoto mchanga anasema hapana, na ajui imetoka wapi. Mama amekupatia mkate, anataka umkatie kiasi tu, unakataa. Bwana Yesu asifiwe. Mungu amekupa ile uko nayo. Anakuambia tu nikatie kapisi kadogo ka 10%. Wewe unakataa. Mwenye kutoa hii mkate alikupatia ukakataa. Unataka au anakupatia mkate ingine tu ukikataa nayo? Hiyo ndio nataka ama mnatakaje? Ule amekupatia mkate Ameitisha kipisi kidogo, wewe unakatalia. So unataka aendelee kukupatia tu wewe ukinyeta nayo. Eh? Bwana Yesu asifiwe. Ule alikutoa pale kitandani hospitali, akakutoa pale kitandani. Wewe ukitoka kitandani hospitali, out of 24 hours ambaye amekupatia in a day, zote ni zako tu. Nakwambia mwanangu, nipatie tu masaa mawili ama matatu. Nasema hapana. Wewe na ule mtoto wa mkate si mko same? Ama itakuwaje? Ama mimi naongea tu maneno yangu, siongei maneno ambayo iko. Mungu amekupatia 24 hours. Anakuambia mwanangu, kwa hiyo 24 hours nataka unipe tu kama ni Tuesday, risari moja tu ya kukuja hapa Bible study. Unasema hapana, hiyo 24 yote ni yangu. Mimi sikupatii. Unashika unasema hapana. Friday anakuambia tu mwanangu, nimekupatia 24 hours, nipatie tu 2 hours ukuje hekaluni mwako uombe. Unakataa na masaa yote. Unataka aendelee kukupatia tu hiyo masaa, si atakurudisha kwa kitanda? Eh? Unataka aendelee kukupatia tu hiyo masaa ukinyeta nayo tu, anakupatia tu na nyeta nayo, unasema hii ni yangu. Tuweze kupatilika. Depend on the Lord. Tegemea Mungu. Na kutegemea Mungu ni kuwa tawi la mzabibu. Bila hii tawi kuwa attached kwa mzabibu itakufa. So the choice is yours. Kama unataka kukufa, kama unataka kurudi kwa kitanda, kataa na masaa ambaye Mungu amekupatia kufanya kazi yake. Hahitaji masaa mingi. Mungu hahitaji masaa mingi. Out of 24, ukidedicate tu masaa matatu kwa Mungu, Mungu ana shughuli mingi na kuitisha wewe mambo mingi. Hata hatufikii ile kiwango ya Waislamu ya 5 times a day. Ukiangalia Wakristo wengi walikuwa wanaomba 3 times. Hata hii tatu inakuwa shida. Kwa nini? Usiku unalala tu throughout. Hata kuamka tu risari moja ushukuru Mungu. Hata kuamka tu uweze kuambia Mungu kuna shida Laikipia, ingilia kati. Hata kuamka tu uambie Mungu kaunti nyingi zinaumia, kuna njaa, wanyama wanakufa na nini, kwa sababu kwako mambo ni mazuri, wewe unalala tu. Kwa sababu kwenu hakuna kiangazi. Wacha woria wakufe na ngamia zao, wewe huna shughuli. Mungu anahitaji mimi na wewe tumrudie. If we are not going to depend upon our God, He's going to detach us from Him. Therefore, you have to be attached to our God. Let revival start today. Wacha revival ianze leo. Usiende kwa siku kwa 24 hours zote ufanye mashughuli zako. Dedicate hata kama ni 1 hour ama 2 hours ama 3 hours in a day kuwa mbele ya Mungu. Shukuru Mungu. Mchana kunaweza kuwa na shughuli mingi, watoto wanakusumbua, sijui nini inasumbukana. But usiku, can't you have even 2 hours mbele ya Mungu? Mbele ya Mungu hata uombee hao watoto ambao ni shughuli mingi mchana, huwezi kupata nafasi ya mbele ya Mungu. Na hata kusema ati umekuwa na mambo mingi mpaka umekosa nafasi mchana, hiyo ni excuse tu. Because hao watoto wakati wameenda shule, umepaki na kale kananyonyanga, kanafika mahali unakapembeleza kamelala. Can't you have time with God? Kwa hivyo Purpose. Purpose to change your way of life and come closer to God. Na huyu Mungu ambaye we have to depend on him atafanya mambo makubwa mbele zako. Akikupatia mkate, akiitisha unamkatia mkate, ataleta sasa mkate na juice next day. Bwana Yesu asifiwe. Ataleta mkate na juice, na ule mtoto alikataa na mkate atakaushwa. Hivyo vijana wanasemanga atakaushwa. Huyu atakaushwa. So usiwe kwa ile grupu ya kukaushwa. Ukipewa mkate rudisha kiasi, ndio kesho upewe mkate na juice. Tafakari haya ninapoita mchungaji kuja kuombea sisi ili tuweze kuwa attached kwa huyu Mungu wetu, ndiposa tuendelee mbele katika maisha ya Kikristo tukiwa tunatarajia tukipeana mkate tunarudishia ingine, na Mungu atuongezee juice, ndio maisha yetu iweze kuimarika. Sahau kwamba kuna mahali tunaenda. Najua unaweza kuwa na shughuli mingi sana mpaka usahau kwamba tunaenda mbinguni. Hata hizi baraka za dunia tukikosa, lakini tupate ya mbinguni, hiyo ntosha. So ukumbuke kuna mahali tunaenda. Kuna mnyama anaitwa ngiri, ukimkimbiza anafika mahali anasahau kwamba alikuwa anakimbizwa. Tusiwe ngiri. Anakimbizwa, anafika mahali anasahau alikuwa anakimbizwa, anaanza kukula nyasi. Tusiwe hivyo. Tu focus kwamba tunaenda mbinguni. Ama hamtaki kwenda mbinguni? Tunaenda. Tunaenda kwa imani. Na hiyo imani ni kutenda mapenzi ya Mungu. Na bila kutenda mapenzi ya Mungu hatuendi. Tutapake hapa na tutaenda kwa shetani. Unajua iko njia mbili. Multiple choice ni mbili, si kama CPE nne, ni mbili. Kwa shetani na kwa Mungu. The choice is yours. Mchungaji, karibu.
Tuweze kuomba na kuamini. Baba, katika jina la Yesu Kristo, Mungu muumba wa nchi na mbingu, tunakushukuru, tunakuinua na kutukuza jina lako Bwana kwa sababu ya uwepo wako katikati yetu Bwana siku ya leo. Mungu, tuliingia katika hekalu lako, mioyo yetu Bwana ikiwa inatamani kukutana na wewe, ili Bwana uweze kutuhudumia mfalme wa milele, na hivyo Bwana umetenda. Jehova, wiki hii imekuwa ni wiki ambao tumekuwa mbele zako tukitafuta uso wako mfalme, na Bwana maombi tukaleta mbele ya kiti chako cha enzi, na Bwana ukasikia maombi yetu. Tunasema ni asanti Mungu, ni kwa sababu tunapokuita unatuitika. Jehova Mungu, tunajua kwamba baraka ni nyingi ambao umeachilia kwenye hili kanisa. Umeachilia hizi baraka Bwana katika maisha ya kila mmoja wetu, manyumbani tunakotoka Mungu ishie milele, kazini ambako Jehova Mungu tunatoka, na Mungu pia katika hali ya huduma Baba, tunaamini ya kwamba umeweza kuleta Jehova upya katika jina la Yesu. Lakini najua mfalme wa milele kwamba mwovu shetani wa afurahii wakati watoto wako wanapobarikiwa, wanapenda kulipiza kizazi Bwana, lakini tunashukuru ni kwa sababu umetupatia mamlaka na nguvu. Ndio nasimama mbele zako adhuhuri ya leo na kusimama Bwana kwa imani katika jina ambalo ni la Yesu Kristo, mkombozi ambao ni mwokozi wetu, na kuja kinyume chako wewe shetani na kukuambia kwamba ulishindwa msalabani, kwamba una nafasi katika maisha ya watoto wa Mungu katika jina la Yesu Kristo. Kila baraka ambayo imeachiliwa juu ya watoto wa Mungu hautaifikia, imefunikwa kwa damu ya Yesu iliyomwagika msalabani. Naomba kwamba katika jina la Yesu, kila baraka ambayo ndugu yangu umepokea, kila neno ambalo limenenwa maishani mwako, kila ombi ambalo umeomba na Bwana akasema ndio, haitanyakuliwa katika jina la Yesu. Utainuliwa na kubarikiwa. Ukiingia na ukitoka, utaona utofauti maishani mwako.
Naomba katika jina la Yesu, maombi ya wiki moja tumekuwa mbele za Mungu, imekuwa ndio msingi katika maisha yako. Hewe ndugu na dada, kuona upya katika maisha yako, katika huduma yako, katika kazi yako. Na mwovu shetani hana portion katika jina la Yesu. Umebarikiwa na umezingirwa na utukufu wa Bwana. Tunashukuru Bwana kwa sababu ya ujumbe wa siku ya leo, ya kwamba Bwana, you owns everything. Umetukumbusha mfalme wa milele, wewe ndio umetupatia Bwana kile ambao tuko nacho chatoka kwako. Naomba katusaidie mfalme, tuelewe Jehova Mungu kile ambao tuko nacho ukweli ni chako. Tusaidie kujua na wewe Bwana yale umetupatia. Twasema asante kwa ujumbe. Naomba kwamba ukabadilishe mioyo yetu ikae kama vile unavyotaka, tukae watu wa kutii na kubarikiwa. Nasema ni asanti hata kwa mtumishi wako Bwana, ndugu yetu, basi ukambariki, ukamuonekanie na ukamtumia zaidi, hawe baraka kwa kanisa lako. Ni katika jina la Yesu naomba nikiamini, amen. Pigia Yesu makofi. Father, we worship, we glorify your holy name. We give all glory and praise to you. Thank you, Jesus. Thank you, Lord. Amen. Amen.